Alijua makundi makubwa hapa Bongo ni matatu. Kundi la kwanza TMK wanaume, TMK Harisi, afu tuje ya Moto Bendi. Akamchukua kiongozi ambaye ni Said Fella. Akamwambia unanisimamia mimi hapa kiongozi. Kule paka dedi. Tip Top ilikuwa ya moto, hatari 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 hatari. Akaona hawa watanisumbua hawa. Akamchukua Babu Tale. Akamweka pale. Akaangalia zile show za nje nje zile nini, wakina AY wanatoka sana nini, ma connection yale yote, Salamu. Akavutwa Salamu SK. Akakaa pale. Ushaua mziki, sio kuendeleza tena. Ushaua mziki, yani mziki ushaua. No challenge, huwezi kusogea mzee. Acha yule apambane na wale watu wake awasogeze, sababu ni ajira vijana. Wale ni vijana wanatafuta na wao. Kumbuka na wenyewe wana wazazi na wazazi wanawategemea. Watu wana familia, wameoa, wana watoto, wanasomesha pia. Waache wapambane kule. Sasa hautaki challenge, unataka nini?
Ulikuwepo H Baba, hebu tuambie kwanza binafsi ambavyo uliona ile situation.
Ile ilikuwa ni birthday moja matata sana. Yani party fulani hivi ya KVIP sana ya brother yetu Jembe ni Jembe. Unajua Jembe ni Jembe ni mtu wa watu, si unajua? Sasa mimi mwenyewe nimekuja kushangaa, namuona Salamu pale, lakini da ni vyema kwa kuja kwake yeye, lakini baada ya kuja tu mambo yote yakavurugika.
Taa zilizimika pale, kile kitu
Mwamala jamani, mambo yanatokea.
mambo yanatoka wapi?
Jamani. Yani kazi imemsababisha juzi ndo katawazwa rasmi kuwa mfalme wa Bongo Flava.
Juzi juzi wakati kwenye tukio la Mtwara.
Sasa wewe sasa kama umepiga bure, kiingilio bure afu mwenzo kaeka hela shilingi 10,000, tayari ushazidiwa mzee. Yani tayari. Yani matokeo hapo, yani kama ni mechi ni goli 50-1. Yani kawimbo, yani sekunde kadhaa tu pale A E I O ndege. Shukuru Mungu.
Unala H Baba, ile mtaga H Baba uno.
Yani yule Makonde yule kiboko yule. Unajua ni ogopa sana mtu anakutaja kwenye wimbo mara mbili. Afu yule ni msanii mkubwa. Yani sasa hivi unapozungumzia wafalme wa Bongo Flava Tanzania, usipomtaja Harmonize unakosea.
Ukizungumzia falme wa Bongo Flava kwa sasa, usipomtaja Konde Boy unakosea.
Unakosea. Yani Konde Boy sasa hivi ndo mfalme wa Bongo Flava hapa. Yani kwa sababu tusiweke maneno, twende kwenye kazi. Yani kazi imemsababisha juzi ndo katawazwa rasmi kuwa mfalme wa Bongo Flava.
Juzi juzi wakati kwenye tukio la Mtwara.
Sasa wewe sasa kama umepiga bure, kiingilio bure afu mwenzo kaeka hela shilingi 10,000, tayari ushazidiwa mzee. Yani tayari. Yani matokeo hapo, yani kama ni mechi ni goli 50-1. Sasa sijui unasawazisha saa ngapi?
Yani bato unapiga show bure, huku jamaa anapiga 10,000, alafu uwiano unakuwa sawa.
Yani wateni kajaza na wewe bure ndio umejaza. Sasa nani mkubwa? Kwa sababu bure hata mimi mwenyewe pale Mwanza pale nikiitia sehemu Kirumba pale hapatoshi. Na sina ngoma mpya. Hapatoshi. Bure hiyo yani. Sasa unapiga bure unapata wale watu nini na nini. Amina sasa mlichogundua ni kwamba tu yani Konde bana da. Mtu mmoja lakini sasa ameshindana sasa na mabewa kibao yani.
Hapo nimekupata. Kuna mabehewa kama 10 hivi ambayo yamefanya mambo yao pia, lakini Konde mmoja naye akafanya kitu chake, lakini inaonekana Konde kama katingisha hivi fulani.
Huyo mfalme mpya huyo. Huyo mfalme anaitwa 2020 huyo. Yani mfalme mpya. Ai sekonde hatari. Yani Makonde ana nidhamu ya hali ya juu, anamheshimu kila mtu, umeona? Yani sijai kuona kabadilika, lakini katika ushindani wa game ndivyo unavyotaka. Yani kwa sasa yeye ndio kakamata game hili. Kwa sababu unaweza ukabishana na mtu ambaye asiyejua mziki. Sisi tunazungumzia tu kila ngoma aliyetoa, hakuna ngoma mbovu, hakuna ngoma ambayo imerudi nyuma. Kila ngoma ni kali. Mtu wa hivyo anaogopeka sana sana sana. Kwanza abatishi. Abatishi. Kwa hiyo mi kwangu nampa respect sana.
Mfalme mpya, wale ambao walikuwa wanatajwa kama wafalme pia na hakika nao wanajua, na H Baba anaamini kwamba pia wanajua.
Wanalijua hilo. Wanajua ogopa sana mfalme mpya anapokuja. Ni hatari sana ndugu. Mfalme mpya anapokuja ogopa sana yani. Yani inabidi nyinyi wengine kwanza mnatulia kidogo, mnamwangalia mfalme mpya kaja na nini. Sasa kaja tena anakuambia hainistui. Na kati juzi hapa umesikia kushoto kulia. Hapo nyuma tena kidogo umesikia limtoa H Baba, yani limtoa H Baba, yani limtoa H Baba, yani watu walikuwa wananuna hicho kipande. Yani kifika tu hapo, mwingine anapeleka mbele kidogo, wimbo upelekwi mbele. Hiyo sio movie.
Kuna sehemu zikifika wanarusha kidogo.
Hapo nataka niwaambie tu kitu kimoja kwamba ukiwa unajiheshimu na ukaishi na watu vizuri, ukamheshimu kila mtu aliye nacho asiyekuwa nacho, Mungu anakujalia na Mungu anakusimamia. Yani kwa sasa nizamu ya mfalme mpya, kwa sababu ya nidhamu yake na heshima anaowapa wasanii mpaka wale waliomtangulia. Yani yeye kwanza ndio anayeanzisha vitu vingi afu wengine wanaiga. Na kuambia kabisa leo yeye ndiye anaanzisha vitu vingi afu wasanii wengi wanaiga. Sasa mtu anayekumbuka wasanii wa zamani anakaa nao karibu, ujue kabisa anahitaji ushauri na vitu vingi pia. Lakini mwingine wasanii wa zamani anawaimba vibaya, anawasema vibaya, yani hataki waonekane.
Akitajiwa H Baba anasema zilipendwa hizo.
Sasa kama mimi maskini ya Mungu, mimi mpaka yani unajua msanii mwenzio anapotangulizia kauli ya kwamba fulani labda zilipendwa, mimi sijaongea na wewe kuhusu uniimbe mimi. Ushaelewa? Lakini sheria ya nchi yetu iko vibaya sana. Yaani mtu anaweza kufanya maamuzi tu na kuimba imba tu hivi na kama Konde mimi kanipigia simu kabla hajaandika hata shairi. Hiyo ndio heshima na nidhamu. Bana bro, mimi kuna 1 2 3 na mstari wangu huko hivi na kutumia, je, una madhara kwako? Nikamwambia bana, hauna madhara yoyote, fanya kazi. Sasa unaponiimba kwa kutaka kunishusha kwa mashabiki au kwa watu ni mbaya zaidi, kwa sababu unatakiwa uniheshimu kwanza, kwa sababu umenikuta kwenye tasnia. Sikuwahi kuzungumza hilo jambo, lakini nataka tuniambie, unatakiwa umheshimu aliyekutangulia. Usimdharau na kumuona kama yeye hafai afu wewe ndio unafaa, au kwamba yeye sasa hivi hana lolote afu wewe ndio una chochote. Ushaelewa? Sababu bila sisi hata usingekuwa hapo. Sasa unapoanza kusema fulani zilipendwa, mimi nilikaa tu kimya, nikaangalia tu, nikacheka, nikaona unajua mtu anaipiga vita chini kwa chini kuhusu wale mashabiki wako wote waame, waamie labda kwake. Mimi shabiki wangu waami mzee. Yaani wewe imba unavyoimba huwezi kuimba kama H Baba. Cheza unavyocheza huwezi kucheza kama H Baba. Yaani H Baba atabakia kuwa H Baba. Ndio maana mimi show zote naenda na ndugu yangu Konde ananiambia brother, watu wamekumisi. Na ukiingia unaona kweli watu wamekumisi. Hiyo ni heshima tayari tosha. Kuniimba yeye kwenye wimbo kwa nia njema ni heshima tosha. Sio kumuimba mtu kwa kutaka kumshusha. Ile ni kama tusi, yani mtu anakutukana. Lakini niliona ngoja tuachane na hayo mambo, sababu Mungu ndiye anayempangia kila mwanadamu na Mungu ndiye anajua kila mtu ana nafasi yake. Mimi ni H Baba, nilipumzika mwenyewe kwenye mziki miaka 5. Labda niwaambie, nilitangaza kabisa, naombeni nipumzike miaka 5. Tokea 2015 mimi nilikaa kimya. Narudi sasa 2020 kwa sababu Makonde kakasirika. Kasema hapana H Baba, watu wanakuhitaji sana sana sana. Sababu kila tunapokwenda jamani, H vipi? Unaambia unajua kwenye mapambano ukiona mtu anatumia nguvu kubwa sana kwa sababu yako wewe, ujue kitafata, yani sio dogo linalofuata mbele yako, linaweza likaja kubwa zaidi. Sasa bora tu ukae pembeni kwanza, uache wakimbizane. Lakini ukweli ni kwamba 2020 mimi nipo. Na ngoma yangu inatoka soon, ngoma yangu inatoka soon, mdundo. Alafu haina mambo mengi. Nimeongea tu kidogo nikamwambia tu, unajua dude sasa ninavyoanza. Linaanza unaambiwa watoto kalaleni, si mmeshiba, nina shida na mama yenu. Yaani ndio ngoma inavyoanza. Alafu watoto kalaleni, si mmeshiba, nina shida na mama yenu.
Watoto kalaleni.
Ndio ngoma inavyoanza. Unajua mtoto akishiba anatakiwa akalale.
Asitaki kuchunguza mambo ya baba na mama, akapumzike. Alafu mwishoni nikamaliza nikamwambia Instagram hakuna maskini. Ndio ngoma linapoisha ni Insta hakuna maskini. Kwa sababu Instagram kila mtu huwa anajikweza, yeye yuko juu, yeye ana maisha mazuri, hakuna mtu anayejishusha mle. Kwa hiyo maisha yetu sisi jamani, mimi niwaambie tu ukweli, tusubiri kwenye wimbo mpya wa yes, niwaambie ili dude noma.
Mjeshi tumtegemee kumuona humo ndani.
Mjeshi atakuja kuzungumza yeye kama yeye kuhusiana na ujio wa H Baba, kwa sababu unajua mimi sasa hivi labda tu niwaambie tu kidogo. Yaani mimi bana, mimi sasa hivi unajua mtu anayekuthamini na anayekujali ndio ndugu yako. Yaani kwenye maisha ndio iko hivyo, anayekuthamini na anayekujali ndio ndugu yako. Mimi sasa hivi ndugu zangu bana ni Konde Gang. Konde Gang ndio ndugu zangu kwa sababu wananithamini na wananijali. Yaani roho zao zivyo smart, wanavyojali wasanii wenzao. Ya unajua ni wale wako care sana sasa na wasanii wenzao, ni kuwajali kwa kila kitu. Yaani bouncer wa Konde, Mudi Mnyama na wale Wanyamwezi wote ambao unawaona pale wakina yani hawawezi kukuacha eti kwa sababu wao wana, yani wakishajua tu uko kwenye show ni ya Konde Boy na wewe unahusika kwenye kupata usalama wako.
Kina Buda Mkaksi.
Sasa wengine ni wa selfish, yani usalama ni wake yeye binafsi na wewe tafuta wa kwako. Sasa mimi bouncer tamtoa wapi ndugu yangu? Mimi kweli hela kumlipa bouncer kweli mimi naitoa wapi jamani? Mwe mnaangalia jamani, na muda mrefu mimi sijatoa kazi mpya jamani. Hali yangu sio nzuri. Mwe mnaangalia na hivyo vitu. Nisubirieni mpaka nirudi na mimi nitakabidhiwa. Najua tu pale Konde Gang na mimi atanipa labda bouncer wachache labda 30, 20 hivi. Lakini niko vizuri. Sasa hivi jamani mimi hata nikabidhiwa Mudi Mnyama nitamlipa nini? Lishe yake tu yenyewe shida mimi kwangu.
Huwezi.
Yani aseme tu bana mlo wangu bana leo wa mchana leo natakiwa nile hivi, siwezi. Hiyo ndo hali halisi. Lakini bana ngoma mpya inakuja suni tu. Suni tu. Tegea hapa hapa Jicholauswazi.
Hapa hapa. Brother H Baba, Konde Gang wakati anaamua kusimama kama mjeshi na kaamua mwenyewe kusimama kijeshi jeshi. Sasa zipo story kitaani na pia kwenye media pia zinazoona kama vile Konde mbona kama kapoteza, lakini wapo wanaoamini kwamba Konde anakwenda kusimama na anafanya maajabu. Wewe binafsi maamuzi ya Konde ambayo aliyachukua first time, wakati tunaona tu kwamba mjeshi ameamua kuwa jeshi, kitu gani kilikujia kwenye hisia zako, lakini pia unaonaje situation ambayo anakwenda nayo mjeshi kwa sasa
Mimi mwanzoni kwanza sikuamini. Nijua yani kama kuna picha fulani kama kila mtu alivyofikiria, lakini hakuna picha, hakuna issue yoyote. Huo ni ukweli kamili. Mtoto anapokuwa anahitaji kujitegemea. Ushaelewa? Na kikubwa zaidi ni kwamba unajua watu wanaangalia sana maslahi, hawaangalii utu. Yaani kwa maisha walioishi na Konde, kwa mimi yani unapomsaidia mtu yani kistaarabu ni kwamba mimi nilitegemea hata zile hela asingeomba. Kwa sababu kumbuka kulikuwa na asilimia 60 kwa 40. 40 anachukua Konde, 60 wanachukua wao. Konde kafanya show nyingi sana. Akiziomba zile asilimia 60 watampa
za kwenye show sasa, zile mapato yale?
za mapato. Kuna asilimia walikuwa wanachukua ndani ya miaka mitatu. Sijui na kuendelea, wanajua wao, mimi sijui, lakini hapa tunazungumzia sasa kiubinadamu, yani mtu yani nyesi mmeomba hela ndefu kwa sababu da mwanangu milioni 600 sio ndogo, kwa sababu mwanzoni sasa nisikia wameomba 500, baadaye wakaongeza 100 600, sio ungwana kwa nchi yetu hii jinsi ilivyo. Sisi bado yani wasanii bado ni maskini, yani bado hali zetu sio nzuri. Kwa hiyo usitake kumkomoa mtu katika kitu ambacho yani unajua sasa huyu nimemsaidia kwa roho moja na Mungu akakusimamia wewe kwa sababu kumsaidia yule mtu. Na ndio maana Mungu akasimama upande wako na upande ule msanii akatoka kupitia wewe. Sasa usitake kumkomesha, yani kistaarabu. Na wewe kama ni msanii unayesema namba moja kwenye mafanikio, ungejitahidi kuliacha hilo tu. Yani ili watu wajue kweli wewe ni mtu wa kutenda mema. Yani wewe ni mtu wa kutoa msaada kwa watu. Hela ya nini? Ungeiacha na hiyo hela, yani ili tujue kama mtu unaamua kusafirisha wasanii, watu wengi mmeenda Kigoma kupiga bonge la show, sawa, umeamua kufanya bure ni sawa. Kwa nini Konde ukuamua kumsamehe?
Yeah. Bana Konde sasa kaendelee na maisha yako mengine, mimi nakubless tu kama mdogo wangu.
Endelea na maisha yako. Yes. Mbona issue ilikuwa ndogo tu. Sasa unaomba 600. Mimi sidhani kama sasa ni ustaarabu. Alafu wakati Unaomba 600, kumbuka kwamba kuna asilimia zile 60 nyinyi mmezila sana zile asilimia 60. Mbona yeye hajaziomba maskini ya Mungu? Ni vitu ambavyo yani Watanzania wanatakiwa wawe wanajua kabisa uungwana na ustaarabu, amani tuliojengewa sisi na wazee wetu. Upendo ni kitu muhimu sana. Sisi Watanzania tuna upendo na amani, yani upendo ndo daima. Tusifikie huko. Yani kwa sasa hivi unamwomba mtu 600, milioni 600 sio ndogo rafiki yangu. Sio ndogo kabisa. Sasa hizo mbaya sana. Mimi kwa kweli mimi sijajisikia poa, yani kwa sababu najua kabisa pesa ni ngumu na hali ni ngumu. Ushaelewa? Kwa hiyo kwa mtu mwenye pesa zake, mstaarabu wa pesa zake, anayeheshimu pesa zake, anayesaidia watu kwa msaada, kwa kujitolea, huwezi kumwomba pesa mtu ambaye uliyemsaidia. Labda kutakuwa na kitu kingine. Mimi ninavyojua kabisa. Sababu hata mimi nimesaidia wasanii wengi sana, wengi sana, wengi sana, lakini huwezi kunisikia nazungumzia eti huyu nilimsaidia hajarudisha fadhila sijui nini. Hiyo haihusiani. Unapomsaidia mtu, msubiri mwenyewe ndiye atakuzungumzia. Sasa sijui kwa wengine wanavyolichukulia, wanajua mtu anaposikia milioni 500 600 anajua ni pesa ndogo, hebu itafute uone na wewe tuone shughuli yake. Huo sasa sio msaada. Na kama sio msaada basi sio maisha pia. Na mtu yote hawezi kuwa rafiki yako tena, huo ni uadui. Yaani huwezi kumuomba hivyo mwanao, umemlea mwenyewe. Alafu unamwombaje pesa? Mbona mzokula yeye hajaomba? Sawa, mmemtoa kumfikisha pale, wengi wametolewa na wamefikishwa pale. Kwani Bosi Ruge alikuwa bosi wa wasanii wote wa Bongo Flava. Hata ambaye sio msanii wake, lakini ni bosi wake sababu anakupa ajira. Yaani Bosi Ruge ilikuwa ikifikia swala, Mungu amrehemu yani. Namwombea kila siku. Yani ilikuwa ikifikia swala la show, anasema naenda kanda ya ziwa. Utasikia ese H Baba ni muhimu sana ese. Kamaliza, unapigiwa simu, unaenda, unachukua hela yako, unaenda kufanya show bila malalamiko. Ukisikia mtu analalamika ana matatizo yake. Kwa nini kipindi kile unafanya vizuri usilalamike? Unajua mimi nashangaa sana ni wasanii, yani walivyo wanafiki. Kipindi unafanya vizuri usemi mimi nanyonywa, mimi nimekataa kupiga hiyo usemi. Ukiona unataka kushuka ndio anza kuzungumzia mabaya ya watu. Tuambie pale pale. Walikulazimisha? Wewe umepigiwa simu bana, kuna show Mwanza, kuna milioni 5 au milioni 3 au 1. Jibu tu, mimi siwezi kufanya hiyo show kwa bei hiyo. Basi. Sasa umeenda kufanya eti bado unasema nilikuwa nanyonywa. Unanyonywa na nani?
Na ulikubali kwenda.
Ulikubali kwenda. Kwa hiyo ni kwamba wasanii tujifunze hivi vitu. Kauli ni kitu kizuri sana. Afale kusaidia, mshukuru sana, hata kwa Mungu unapata thawabu. Yaani usitangulize maneno machafu machafu kwa mtu ambaye aliyekusaidia. Mimi nakwambia hivi, bila Bosi Ruge aise. Yaani sijui tu. Yaani sijui wengi tungekuwa na maisha gani sasa. Kwa ni mtu ambaye anatakiwa tumuheshimu sana sana sana. Watu wazungumziaga sijui kuhusu sanamu, sijui awekewe nani. Hamna cha kuwekewa nani. Yaani mimi nashauri kama sanamu basi la Ruge ndio likae Dar es Salaam hapa. Yaani sanamu ndio likae la yule, kwa sababu yule ndio mpambanaji halisi aliyejitolea kwa moyo mmoja.
Na wote waliopo kwenye sanaa hii wanajua.
Wote wanajua. Yule ndiye anatakiwa ajengewe sana. Wewe utajengewa sanamu, umeifanyia nini nchi? Unajua kuifanyia nchi watu wanashindwa kujua. Yaani kuifanyia nchi ni kusaidia watu na kwenda nao moja kwa moja. Sio kusaidia mtu na kwenda nao moja, saidia watu. Watu ina kwamba ni wengi. Unapozungumzia Bongo Flava leo, yani unazungumzia wasanii wengi. Kila mtu alimpa njia yake na kupata kipato chake kwa njia anayojua yeye. Lakini leo mtaweza kurupuka kwamba mimi natangaza nchi. Unajitangaza wewe, hautangazi nchi. Nataka nirudie tena, unajitangaza wewe, hautangazi nchi. Unatangazaje nchi sasa? Ulienda kuimba pale Mungu ibariki jukwani. Ukifika kwenye show yako, hebu kabla ya kupiga show yako piga Mungu ibariki. Hapo ndo ujue umesimamisha bendera ya nchi, na hapo ndo umepiga wimbo wa nchi yetu ya Tanzania, na ndo unaitangaza nchi. Unaanza kuimba nyimbo zako, hapo unasema eti natangaza nchi. Umetangaza nchi vipi mzee?
Hujaimba wimbo wa taifa, unasema unatangaza nchi. Unaimba, unajitangaza wewe.
Jitangaza wewe.
Unajua elimu ya kufikiria pia, watu wajua elimu ni shule, ni tu kukaa sijui mpaka ufike hapa. Hapana, fikra lazima ufikirie. Wewe unaenda kusema H Baba yuko hapa, huyo ni H Baba tayari. Ukiimba nyimbo zako hata kama upo Kenya, hujatangaza Tanzania. Wewe si show yako ni kubwa. Katikati ya wimbo simamisha, unaambia mimi natokea Tanzania, inagongwa Mungu ibariki. Mimi sikufichi sasa, kuna wasanii hapa nakwambia hata wimbo wa taifa wa Tanzania hawajui hata kuimba.
Inawezekana hii kweli kabisa bro.
Hawajui kuimba, hawajui. Hawajui kuimba. Hawajui. Yaani mtu anataka eti mtu akwambia mimi natangaza utalii, utangazi utalii. Sema umeletewa mchongo, kuna chambi chambi unapata, ndio unasema mimi natangaza kitu fulani. Unaelewa maana kujitolea? Hebu jitolee kwanza tukuone basi. Hebu jitoe kwanza tukuone. Ndio nikasema hivi, tutajifunza vitu vingi sana kupitia haya maisha ambayo tunaokwenda nayo. Na huu mwaka 2020 umegeuka huu. Kumbuka huku kuna 20 na huku kuna 20. Kumbuka huku kuna 2 afu kuna 0 pale. Afu na huku kuna 2 na kuna 0. Huu mwaka wa maajabu mzee. Yaani huu mwaka umegeuka. Mimi nachopenda kusema ni kwamba tupendaneni. Upendo na amani ni kitu kikubwa sana. Tukipendana tutafika mbali sana. Hakuna kitu kizuri kama amani na upendani. Tukipendana ni kitu kizuri sana. Lakini haya mambo sijui ya hivi, mimi sipendagi kwanza vitu. Ndio wamejikelea zangu Mwanza, miko zangu Mwanza huko. Sina shida na mtu. Yaani mimi nimetulia zangu wala sina shida na mtu.
Achia dawa yao.
Sina shida na mtu kwa sababu home ni pazuri, yani nyumbani ni pazuri, Mwanza ni pazuri, Mwanza kumependeza, Mwanza safi, hela zipo za kumwaga, kuna kila kitu, afu biashara mziki ipo kanda ziwa. Yaani wewe msanii imba huku lukaluka unavyojua, kwetu utakuja. Kwa sababu kule ndio pesa zako zipo. Sasa nitibue na mimi nikutibue kule. Hiyo naambiwa wewe nitibue huko. Yaani kwa hiyo mpaka yake nitibue huko na mimi nikutibue nyumbani. Alafu uone sasa kwenye show ataingia nani. Yaani ukinikoroga mimi siku niamue nikoroge kama hivi ninavyokoroga. Baba, hiyo Mwanza.
Hatari sana brother H Baba. Konde Boy kwa sasa anafanya poa na vitu vingi ambavyo anavitarget kwenye muziki wake, lakini kuna situation pengine anaweza akawa anaipata na mazingira ambayo anayapitia ambayo yanaweza akawa mvunja moyo sana na anahitaji apambane sana. Nazungumzia mazingira hususan ya upande wa pili ambao ametokea. Inaonekana kama sio mazuri sana uhusiano wake na sehemu ambayo ametokea, kwa maana kwamba WCB. Unadhani kwamba Konde kwa sasa hivi inatakiwa aishi vipi na upande huu wa pili ambao ametokea, ikizingatiwa kwamba kuna mazingira kwamba huu upande haupo vizuri na Konde Boy?
Unajua Konde ni mstaarabu sana. Labda nikwambie kitu. Na Konde hajaamua kuzungumza. Muogope mtu ambaye hajataka kuzungumza mabaya ya kule alikotoka. Anaweka respect kwa bosi wake aliyokuwa naye mwanzo. Na hajawahi kumuongelea vibaya. Ila wanamshambulia sana. Unajua mtu unaweza kuwa mpole sana, sasa mpaka unafikia hatua inabidi sasa hebu ngoja basi hata nijitutumue. Hajaamua kuongea. Hebu ngoja basi hata tu niongee haka. Akiamua kuongea mimi nahisi kabisa kuna vitu sisi hatuvijui. Ni kama ile message ya Kiba ile, kama unaikumbuka.
Mambo ya penseli.
Sasa bana hapa naweza nikaongea asije mtu kwenye issue yako. Ila mimi ni nachoshukuru Konde Boy anamrespect sana Diamond, anamheshimu sana Diamond sana sana sana. Sasa yani kijana wako akikuheshimu hivyo, usichukulie sasa advantage ya kwamba huyu ni fala au mjinga au hivi na hivi. Anakuheshimu kwa sababu ulipomtoa. Sasa usiendelee kumnyanyasa na kumfanyia vitu vya ajabu ajabu eti ukasema atakuwa anasema tena mimi ananiheshimu. Hapana, ukimheshimu na atakuheshimu. Katoka, mmeomba pesa, maskini ya Mungu anatafuta awalipe. Ni sawa, lakini kwa nchi yetu haijafikia huko. Haijafikia huko. Kwani hata kodi tunalipa jamani? Kuna watu wanajizungumzisha tu wanalipa kodi, wanalipa wapi? Mbona sisi hapa rais wetu anatupenda sana wasanii wake. Yaani marais wote waliopita wanatupenda sana wasanii wake. Na wasanii sisi ndio ambao tunatakiwa Kuwaombea marais wetu waishi maisha marefu kwa sababu wanatusaidia sana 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 sana. Kwa mfano unapozungumzia Mheshimiwa Magufuli, unapomzungumzia rais wetu ni jembe. Yule ni jembe. Waliopita wote ni majembe. Huyu kaja kuweka yani vitu fulani hivi ambavyo yani sasa hivi tunaheshimiana kila mtu. Kwa hiyo hata kama wewe msanii unapotaka kumuomba mwenzio pesa, unaangalia basi na uchumi wa nchi nini, pesa zikoje. Huyu na ana wazazi, ana ndugu anamtegemea, na ndio sasa hivi anafanya vizuri. Kwa utaki awe na mafanikio. Haya, unamuomba 600, wewe umekula ngapi? Sawa, si umenisaidia? Umeniomba milioni 600, wewe umekula zangu shilingi ngapi?
Umenisaidia lakini umefaidika pia kwenye kunisaidia huko.
Yes. Kwa nini uniombe tena pesa? Ungeniacha nikapambana na maisha yangu mengine. Sasa uniomba pesa za nini? Unajua mimi hapo ndo yani shindwa kuelewa. Unapomsaidia mtu, msaidie kwa roho moja. Kwa sisi watoto wa Kiislamu unapata thawabu. Yani mshukuru tena. Angemuita tu kwamba kijana wangu nakuruhusu na kupa ruksa kabisa kafanye kazi rasmi, ila utakapokwama uje. Mimi ndio nimetoka na wewe mbali, lakini umeamua kwenda kujitegemea, kapambane mwanangu. Tena kwa sisi Wasukuma ni sasa na mtu unampa godoro, unampa na jiko akaanze maisha. Sasa wewe unampa maneno na kesi za kulipa na madeni na nini, hapana, hayo sio maisha. Kwa hiyo tuangalie jamani, rais wetu anatupenda na maisha yetu ndio haya, na sisi wasanii jamani tupendaneni. Unajua upendo unakosekana pale unapoanza kuomba kumchaji mtu hela nyingi sana. Hapana, sio ungwana wala sio ustaarabu kwa kweli.
Brother H Baba, tunapiga story nyingi sana, mbili tatu ni tumalizie nisikuchoshe pia. Last night tulikuwa na birthday ya brother wetu Jembe ni Jembe pale Element Club. Ilikuwa ni party fulani hivi ya kishikaji, sawa, lakini wengi walitegemea kuona ile cake ikiwa inakata Konde, H Baba wa kila keki na kuenjoy, lakini kuna mazingira ambayo ni yale yale ambayo tunayazungumzia, uhusiano ambao unaonekana kutokuwa mzuri wa upande ambao Harmonize alitoka, kwa maana WCB. Usiku wa jana pale tulimwona Sallam SK akiingia Element pale, kitu ambacho wengi walikichukulia tofauti kwamba ni party ya Konde Gang. Sallam SK amekuja kufanya nini? Ile sehemu ulikuwepo H Baba, hebu tuambie kwanza binafsi ambavyo uliona ile situation.
Ile ilikuwa ni birthday moja matata sana, yani party fulani hivi ya KVIP sana ya brother yetu Jembe ni Jembe. Unajua Jembe ni Jembe ni mtu wa watu, si unajua? Sasa mimi mwenyewe nimekuja kushangaa, namuona Salamu pale, lakini da ni vyema kwa kuja kwake yeye, lakini baada ya kuja tu mambo yote yakavurugika.
Taa zilizimika pale, kile kitu
Mara jamani, mambo yanatokea.
mambo yanatoka wapi?
Jamani, Salamu nakukaribisha Mwanza bana. Njoo Mwanza home kwetu kule kuna Sangala Sato nini, karibu sana. Kwa sababu ya nini? Mambo ambayo mnaendelea nayo huku sio mazuri. Sio mazuri. Salamu, wewe ni kiongozi wa msanii wako na wasanii wako, lakini swala la kuanza ile kwenda kufanya vitu ambavyo sasa ni vya tofauti, mimi nadhani waachie wenyewe wanaoimba. Yaani simama kwenye kazi yako kwa sababu ya wasanii wako, lakini swala linapofikia kwenye issue za kutaka sijui kumharibia mtu, kufanizie fitna na nini, tuacheni hivyo vitu jamani. Hawezi kusimama mmoja, yani kwenye huu mziki wa Tanzania lazima wawepo wengi. Hii mambo ya mmoja au wale wa kwenu ndio wasimame hao, mnauharibu mziki wa Tanzania. Nataka niwaambie kitu kimoja tu, nyie viongozi wa wasanii wote, mziki wa Bongo Flava sio wa kwenu. Mziki wa Bongo Flava ni ajira ya vijana wote, aliyesoma na ambaye hajasoma. Hiyo ni ajira yao. Msifanye kama ajira yenu nyinyi ya watu wenu nyinyi, mnakosea. Na naomba nimwambie, niombe kwa Mheshimiwa Waziri wa Michezo Mwakyembe, wafuatilie sana hawa watu wanaosimamia simamia sana wasanii. Kuna vitu wanasababisha hata wasanii wengine ama vijana wanakosa ajira kwa sababu ya wao. Hii ni ajira vijana wote, sio ajira ya watu wao wao kama wao. Sasa mnapoanza kumshambulia mtu, haya ashuke sasa. Haya akishashuka huyo mtu wenu ataenda na nani? Bila challenge huwezi kusogea. Maisha yote lazima kuwe na challenge.
Challenge ndo inayokusogeza. Sasa nyinyi hamtaki challenge. Mnataka mziki gani? Alijua makundi makubwa hapa Bongo ni matatu. Kundi la kwanza TMK wanaume, TMK Harisi, afu tuje ya Moto Bendi. Akamchukua kiongozi ambaye ni Said Fella. Akamwambia unanisimamia mimi hapa kiongozi. Kule paka dedi. Tip Top ilikuwa ya moto, hatari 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 hatari. Akaona hawa watanisumbua hawa. Akamchukua Babu Tale. Akamweka pale. Akaangalia zile show za nje nje zile nini, wakina AY wanatoka sana nini, ma connection yale yote, Salamu. Akavutwa Salamu SK. Akakaa pale. Ushaua mziki, sio kuendeleza tena. Ushaua mziki, yani mziki ushaua. No challenge, huwezi kusogea mzee. Acha yule apambane na wale watu wake awasogeze, sababu ni ajira vijana. Wale ni vijana wanatafuta na wao. Kumbuka na wenyewe wana wazazi na wazazi wanawategemea. Watu wana familia, wameoa, wana watoto, wanasomesha pia. Waache wapambane kule. Sasa hautaki challenge, unataka nini?